Ukirusha mawe. Salamu alaikum. Oh, poleni sana. I think there is nothing to talk.
Na mtazamaji, William Samoei Ruto leo alikuwa kule Northeastern ambako alienda kwenye ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo, na kama ilivyo kawaida yake, watazamaji wangu, mnajua ni lazima aendelee kupanga, ni lazima aendelee kutenga na kuendelea kupeana ahadi kochokocho. Lakini kipindi hiki, watazamaji wangu, kuna mambo ya aibu ambayo yamemkumba William Samoei Ruto wakati alifika kule Mandera County. Kabla hatujaendelea na habari zetu za jioni ya leo, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, William Samoei Ruto anazidi kukumbana na changamoto wakati anaendelea kuzuru maeneo tofauti hapa nchini Kenya katika ziara zake za kisiasa na pia kuwafanyia wananchi maendeleo. Kule Northeastern, watazamaji wangu, ni eneo ambalo limekuwa nyuma sana kimaendeleo, na baada ya William Samoei Ruto kuingia uongozini, kuna mambo mengi ambayo aliwapromise watu wa Northeastern, ikiwemo kuwajengea viwanja, kuwatengenezea barabara, kuwatengenezea hospitali, kuwatengenezea mashule. Lakini sasa kipindi hiki, watazamaji wangu, ni kama William Samoei Ruto leo hakuwa anajua kile ambacho angeenda kukumbana nacho pale ground. Kwa mfano, watazamaji wangu, kuna hii video ambayo imekuwa trending leo kwenye mitandao ya kijamii ikionyeshana msafara wa William Samoei Ruto ulifika mahali ukashindwa kuvuka barabara ambayo ilikuwa ni mbovu. Kuna mvua kubwa ambayo imenyesha kule maeneo ya Mandera, na kwa hivyo William Samoei Ruto hakuwa na lingine ila kutafuta usafiri tofauti ama kutumia barabara tofauti kando na zile ambazo yeye mwenyewe alizipromise kuzitengeneza. Kipindi hiki zimekuwa mbovu zaidi. Sasa wewe mtazamaji wangu, wewe mkazi kutoka kule maeneo ya Northeastern, kweli mnaona William Samoei Ruto atawatekelezea haya mambo ambayo amekuwa akiwaahidi, hizi ahadi ambazo amekuwa akipeana kila uchao, mpaka wananchi, watazamaji wangu, wanakesha barabarani kwa sababu ya barabara mbovu, ili hali William Samoei Ruto wakati ako pale ground anasimama juu ya gari anasema ya kwamba barabara, mpaka amemaster barabara zote za kule Northeastern, watazamaji wangu, lakini akiondoka pale unaona hakuna lolote ambalo linaweza kufanyika. Nataka nikupatie fursa, mtazamaji wangu, uweze kujionea vile hali ya barabara ilivyo mbovu mpaka siku ya leo. William Samoei, tunajua hizi barabara kwa njia moja ama nyingine zimemzuia yeye kutofika kwenye baadhi ya maeneo ambayo alikuwa ameyapanga, kwa sababu kuna matope, magari yanakwama, kuna mafuriko, barabara zimebebwa na maji, hakuna bridges. Yani kama kuna eneo ambalo, watazamaji wangu, liko nyuma kimaendeleo ya barabara ni kule Northeastern. Kabla sijakuwekea video, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ikifunguliwa, sikizeni ndugu zangu, shule ikifunguliwa hii term, muhula ambayo inakuja, tutakuwa na walimu 1,800 wapya. Tayari tushawapatia barua kusomesha watoto wa Northern Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Na hiyo ni mbali na wale walimu wengine wote walioajiriwa 100,000 na Wakenya wengine. This is affirmative action because we need to correct the historical injustices that happened in this region, where citizens from this region did not have access to opportunities to be teachers and to teach the children of this place. Tunaelewana ama tuelewani, watu wa Northern Kenya? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaeleze. Nimesikia viongozi wenzangu wakiongea wakasema ya kwamba mnataka zile IDs ambazo wananchi tayari wamejiandikisha, imeenda kule Nairobi ndio ifike hapa haraka. Hiyo ni sawa, lakini ya muhimu zaidi, wakati mimi nimeondoa masharti ya vetting, bado tuko na wananchi wengi, vijana, kina mama, wazee ambao hawajapata nafasi ya kujiandikisha na kupata kitambulisho. Ile ambayo tayari imeandikishwa iko Nairobi, hiyo ni kazi kidogo, hiyo nitafanya, na hiyo ni kazi ya 1 week ama 2 weeks. Ile kazi ya muhimu zaidi Ni kuhakikisha kwamba wale ambao hawajapata kitambulisho, hawajapata nafasi ya kuandikishwa, na tuko na wao wengi, na tutawaeleza sehemu gani tunataka wao wapate nafasi, kwa sababu ni Wakenya na hatutaki ile ubaguzi ya zamani iliyobagua watu. Mtu akitenda kutafuta kitambulisho anaulizwa maswali kutoka hapa mpaka Dar es Salaam. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka niulize hawa viongozi, ndugu zangu, tusaidiane kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anapata haki yake ya kupata kitambulisho, kwa sababu it is a constitutional right for every citizen to be given an identification card and to make sure that they participate fully in the development and in matters of the Republic of Kenya. Pia tutasaidiana kuhakikisha kwamba wale hawana voters card pia wapate voters card, ndio washiriki katika uamuzi wa taifa letu la Kenya na washiriki katika uamuzi wa uongozi wa taifa letu la Kenya. Watu wa Mandera, nataka mnisikize kwa makini. Mimi nikiwa kiongozi wa taifa hii nimesema vile tunafanya kwingine, Mandera lazima tufanye. Kweli ama si kweli? Saa hizi kwa sababu ya mambo ambayo tutakuja kufanya pale Wajir, ile stadium nilianzisha Wajir karibu miezi 3 iliyopita, sasa is almost 50%, na tutakamilisha hiyo stadium. Tunajenga usiku na mchana mpaka tarehe 1 tutafanyia stadium ambayo iko na standard ya kimataifa here in Wajir. Yenu ya Mandera mimi nashughulika nayo, relax, msikuwe na wasiwasi. Kwani nyinyi ndio mlisema ama ni mimi? Mliniuliza?
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo kule Northeastern, kule Mandera, Modogashe, mpaka kule Isiolo. Unaona hali ya barabara kwa kweli ni mbovu zaidi, lakini licha na kuwa barabara ni mbovu na wanaendelea kuililia serikali ya Kenya Kwanza, unaona William Samoei Ruto anaendelea kutenga zaidi. Zile barabara ambazo alisema kwamba atazitengeneza bado hazijaweza kutengenezwa, hazijaweza hata kuanzishwa, na sasa amefika leo na barabara zingine zaidi. Amewapromise mpaka amewapromise kiwanja watazamaji wangu. Yaani watazamaji wangu, kama kuna wananchi ambao wanaonekana kusahau haraka ni wa kule Northeastern. Yale mambo ambayo walipromisiwa mwaka mmoja uliopita yamekwama mpaka magari hayapiti sasa hivi, na William Samoei Ruto amelishuhudia yeye mwenyewe siku ya leo. Magari yake, msafara wake ulifika mahali ukakuwa sasa hauwezi ukapita, ukageuka ukaenda kutafuta barabara zingine tofauti. Na sasa unaona bado anaendelea kuwaahidi barabara zaidi, ili hali zile ambazo aliwaahidi bado hazijaweza kukamilika. Sijui kule ground, watazamaji wangu, hali iko namna gani? Kama wewe ni mkazi kutoka kule Northeastern ama umezuru maeneo ya Northeastern, hali iko namna gani? Hali ya barabara iko aje kutokana na hii mvua kubwa ambayo imeweza kunyesha? Kuna maendeleo yote ambayo yameonekana, kuna progress ya barabara kuanzishwa? Najua kuna zile ambazo zimeanzishwa, lakini je, hiyo progress imefika wapi ama ilianzishwa alafu ikakwama? Unajua kuanzisha, watazamaji wangu, sio shida, kutamatisha ndio inategemea itachukua muda gani. Inaweza anzishwa leo lakini itamatike mwaka wa 2028 na pengine hata William Samoei Ruto hatakuwa uongozini. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.